Okay, mimi ni Lovemore Charles, mkurugenzi wa Lochal Company, kampuni ambayo tumepata bahati ya kwanza kuanzisha mashindano kwa mwaka huu ya Miss Ilala. Sio kwamba tumeanza, actually nilikosea. Ni tumepata fursa ya kuweza kufanya mashindano ya Miss Ilala 2024. I think mara mwisho ilikuwa ni 22, kwa hapa katikati kidogo ilikuwa imenani. Ya, na kikubwa warembo wetu tumewaandaa vizuri, tumewapa ujuzi katika jinsi ya kujisimamia wenyewe kiuchumi, lakini fursa za kibiashara, pia fursa za kielimu. Kwa hata kama kuna zawadi leo pia tutaweza kuzisikia ambazo zinawapa fursa za ajira.
Experience ipoje?
Experience kwa mimi is ni mara yangu ya kwanza, lakini najifunza kwenye mara yangu ya kwanza najifunza, lakini nikiwa nafurahia kujifunza kwangu. I think hata mwakani tutafanya vizuri sana.
Haujakutana changamoto ulikutana nayo wakati wa kuratibu?
Changamoto zipo, lakini ndo hizo unazifurahia. You don't have to be very disappointed or unazifurahia, you learn through that. Mwakani zinakupa a good experience au ujasiri zaidi ya kusonga zaidi mbele.
Unaambiaje mabinti wanaotamani kushiriki Miss?
Okay, kuna this theme au mabinti tu whatever kwenye jamii wanaona kama mashindano ya urembo labda yanakaa uhuni whatever.
Yes.
Hapana, yani sasa hivi dunia tuliyokuwepo, mashindano ya urembo yana fursa nyingi na nawakaribisha mwakani. Hawa mwaka huu watakuwa ni shuhuda kwa jamii au kwa warembo wengine jinsi gani utulivu waweza kuwa groom vizuri na kuwapatia hizo fursa.
Sawa.
Kumekuwepo na changamoto ya kuwepo kwa rushwa katika kuwapata warembo. Hili unalizungumziaje?
Okay, what I can say kwenye kuchagua majaji wako very very professional na wanafahamu nini wanakifanya, na kiukweli what can be shocking, hata mimi mwenyewe simjui mshindi. Wote tutakuwa surprised pale, na tumezingatia profession ya majudges, wana uzoefu, kwa hiyo hilo hakutokuwepo nalo kabisa.
Kwa majina ninaitwa Irene Karugaba, ni mwalimu lakini pia ni msimamizi wa washiriki 13 wa Miss Ilala 2024, na kimsingi ni mabinti warembo sana, wana ujasiri wa kipekee na ni mabinti ambao nakosa namna nzuri ya kuwaelezea, lakini ni watu ambao wana shauku ya kubadilisha maisha yao, wana shauku ya kuonyesha vipaji vyao na wana shauku ya kutoka katika jamii kuweza kuexpress vile ambavyo Mungu amewapatia. Kwa hiyo tumekaa kambi muda mrefu sana, almost miezi 3 nimekuwa nao na nimewafundisha vitu vingi kwa kadri Mungu alivyoniwezesha. Nimeweza kuwaandaa kimwili, maana wengine walikuja vibonge, lakini leo mtawaona wako katika shepu nzuri, na wengine pia walikuja wote karibia walikuja wana uzoefu sifuri kwenye mambo ya kutembea na tasnia nzima, lakini tumeweza kushirikiana vizuri, tumewafundisha, tumewaandaa vizuri, na leo mtaenda kuona show nzuri sana. Yaani wako vizuri kisaikolojia, wako vizuri kiroho, wako vizuri kimwendo, wako vizuri kwa show, yani mtafurahia.
Okay, changamoto ipi umekutana nayo wakati kuna watrain hao warembo?
Changamoto namba 1 ni wazazi. Wazazi wengi wa hawa washiriki I say walikuwa wanatutisha sana, wengine wamediriki kunitishia kunipeleka polisi, wanasema kwamba ninawaingiza watoto wao kwenye vitu vya uharibifu, lakini ninamshukuru Mungu, baadhi tuliweza kuwashawishi na kuwaelezea, actually sio kuwashawishi, tuliweza kuwapa uhalisia wa haya mashindano kwamba ni nini, yana opportunity gani na yanaweza kumsaidiaje binti. Kwa hiyo wapo walioweza kuelewa na leo washiriki tuko nao, lakini wale ambao walishindwa kuelewa hatukuweza kulazimisha, wakaachia mashindano. Kwa hiyo hiyo kwangu ilikuwa ni changamoto moja kubwa sana.
Na vigezo ulivyokuwa mnavitumia ni vipi?
Well, vigezo ni binti awe na miaka 18, lakini asiwe mwanafunzi wa primary ama sekondari, alafu pia awe hajaolewa wala kuwahi kuolewa, na pia awe hajazaa.
Na unawaambia nini watu mabinti ambao wako nyumbani wanatamani kushiriki?
Well, ninawatia moyo wasiogope. Hii tasnia sio mbaya, ni tasnia ambayo ina fursa nyingi sana. Ni mlango ambao Unafungua mianya mingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wasiogope kuingia, wajitoe kimasomaso na hawatajutia.
Wewe ni kitu gani ambacho kilikushawishi na wewe ukawa unapenda mambo ya umisi?
Well, mimi ninapenda urembo tangu mdogo, lakini nilipofika miaka 19 ndo nilipata chance ya kuanza rasmi hii safari, ila nilikuwa nina support ya watu wa karibu, nilikuwa nina support ya wazazi, kwa hiyo wakawa wanazidi kunipa ile hamasa ya kwenda mbali zaidi.
Na ni nani aliyekuvutia kuingia kwenye umisi katika warembo wote?
Miaka hiyo wakati nakuwa ni Jacqueline Ntuyabaliwe ndo alikuwa anavuma.
Baadhi ya watu wanatizama na kuona kwamba shughuli pengine zina agenda tofauti, lakini kwangu mimi naelewa kabisa kwamba unajua kitu gani unachokitaka. Tunaita beauty and brains, kwamba yes, una urembo, lakini unajua kitu gani unachokifikiria, na ndio hicho ambacho tunataka kukipata hapa hii leo. Kwa hiyo yes, Tanzania imepiga hatua kubwa sana. Tumetoa mamisi wengi ambao wameleta tofauti kubwa sana katika jamii, wameleta tofauti kubwa Tanzania, lakini pia kimataifa. Kwa hiyo mimi 100% naunga mkono kinachotokea hapa, as long as kinachofanyika kinafanyika kwa misingi na maadili ya nchi yetu, yeah.
Kumekuwa na changamoto ya kuwepo kwa mianya ya rushwa katika kuwapata mamisi. Unalizungumziaje hili?
Rushwa kwa mantiki gani? Yeah.
Kwa mantiki ya rushwa ya ngono na rushwa ya fedha pia, hali inayopelekea na kupatikana kwa mamisi ambao pengine ndio wamekuwa pia wakidanganya hata umri wao.
Hili swala lina vitu vingi sana. Tumeona hivi karibuni kabisa mzaliwa wa Afrika Kusini ameingia kwenye umisi wa Afrika Kusini akatolewa kwa sababu wazazi wake wamezaliwa Nigeria. Unaona? Kwangu mimi huo ni ubaguzi, na kwa taifa ambalo limepitia ubaguzi mwingi sana, kusema kweli imenisikitisha. Lakini nachoshukuru ni kwamba Nigeria imetoa fursa kwa yule mlimbwende kuenda kushiriki katika usanii, katika umisi wa Nigeria. Na unaona kabisa kama Afrika inabidi usimame na kujiuliza kwamba tunakwenda wapi. Tunatakiwa kujenga umoja, hivi vitu vinatakiwa vitulete pamoja, lakini vinatufikisha mahali ambapo vinatugawanya. Unaona? Kwa hiyo na kitu kizuri kutokana na tukio hili ambalo nimelisema ni kwamba itakapofika sasa kwenye ulimbwende wa ulimwengu, Afrika nzima itakuwa inatizama mshindi wa Afrika Kusini na mshindi wa Nigeria, nani anamaliza katika nafasi ya juu. Unaona? Na matumaini yangu ni kuwa matokeo yale yataleta vitu chanya zaidi kuliko vitu hasi. Kwa hiyo hivi vitu vina umuhimu wa aina yake. Lengo lake kikweli ni kuunganisha jamii, ni kuunganisha taifa, ni kuleta manufaa katika taifa letu, katika mataifa yetu na katika bara letu. Lakini nadhani kuna wakati masuala ya kisiasa yanaingia, na tunajua siasa huwa ikiingia mahali inaleta rabsha zake. Lakini ni matumaini yangu kwamba chochote ambacho kinatokana na utata ambao unatokana na michuano kama hii italeta mambo ya positive zaidi, mambo chanya zaidi kuliko mambo hasi ambayo yanajengwa katika kuleta jambo hili. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa vyovyote vile, matokeo yatakayotoka mwishoni yataleta tofauti kwa njia moja ama nyingine. Yeah. Asante.
Nimekuwa kwenye industry ya urembo kwa miaka 18 nikiwa judge kwa muda wa miaka 18, lakini nilishiriki urembo nikiwa na miaka 20 na sasa na miaka 42. Kwa hiyo ni miaka 22 imepita toka nimekuwa mrembo wa Miss Tanzania. Kikubwa Watanzania na Wanailala wote wawe na amani kwamba tunakwenda kuchagua mrembo ambaye ataiwakilisha vizuri Ilala kuelekea kwenye mashindano ya Miss Tanzania na hatimaye kwenda kwenye mashindano ya dunia, maana ya Miss World. Na kwa sababu ni jaji ambaye ninajua vigezo na hatupendelei mtu. Na bahati nzuri labda niwaambie Watanzania, Tunachagua mrembo mwenye vigezo vifuatavyo. Kwanza lazima awe Mtanzania, awe na sura nzuri, awe na umbo zuri, ajue kujieleza vizuri. Yaani maana awe na IQ. Sawa, atuangalii amejibu kwa Kiingereza, amejibu kwa Kiswahili. As long as ana vigezo tunavyovitaka sisi kama majaji, atakwenda kuwa mrembo wa Ilala, kwenda Miss Tanzania na atakaye kuwa Miss World. Kwa hiyo niwahakikishie Tanzania kwamba majaji tuliopo tuna uzoefu wa muda mrefu.
Sawa, apart from that tunaona wewe ni mrembo tangu 2023. Kwa nini ume maintain mwili wako bado still looking beautiful?
Ni kweli nime muda mrefu and I'm still looking beautiful kwa sababu ya kujitunza, na hivi hata niwaambie warembo ambao sasa hivi wapo kwenye tasnia hii kwamba wanatakiwa kujitunza, wawe na heshima, waiheshimu miili yao na wajitunze wao wenyewe. Lakini pia kwa nini kipindi hiki ndio cha fursa? Sasa hivi tuna mwanamke ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama ana fursa nyingi. Kwa hiyo mrembo ukiwa na nidhamu unaweza ukafika mbali. Almost mimi ni sasa hivi niko serikalini, nafanya kazi serikalini vitengo fulani, lakini ni kwa sababu ya nini? Ya nidhamu, ni kwa sababu ya attitude pia ambayo imenibeba. So siwezi kusema sana, ila nawaambia wao wawe na nidhamu, wajitunze, wajiheshimu na pia waheshimu familia zao na jamii inayozunguka kwa ujumla, kwa sababu mrembo ni kioo cha jamii. Unapaswa kuheshimu na unapaswa kuwa na heshima muda wowote na ujitoe kwenye shughuli nyingi za kijamii.